Yo, habari wa Tanzania. Kwa majina naitwa Asali. Hiki ni kipindi chako kingine pendwa kinaitwa Pop the Balloon. Kinapatikana katika channel ya BigBongoTV. Leo tunakwenda kuwa na mabinti warembo kabisa, mabinti ambao watakuwa wameshika mafutuza wakiwasubiria washiriki wengine ambao ni wa kiume waje kujitambulisha, waseme na interest zao tofauti, kisha waweze kupata wapenzi wao na wenza wao. Tuko na warembo wetu ndo hawa hapa kama mnavyowaona. Wamependeza kabisa, wanang'aa kabisa. Sasa tunakwenda kuwaleta washiriki wetu wa kiume. Watakuja, watajitambulisha. Kaka, karibu.
Okay.
Jitambulishe, unaitwa nani?
Naitwa Faisal.
Una miaka mingapi?
25.
Unafanya kazi gani?
Mimi mjasiriamali.
Okay.
Yeah, mjasiriamali mdogo mdogo.
Tungependa kujua wewe unatafuta nini kwa mwanamke?
Mi binafsi kwa mwanamke
Ndio.
Nataka mwanamke asiwe mrefu, asiwe mfupi, awe kati kwa kati, black color. Yeah. Afu awe na shape yake, yani kimtindo, si unajua.
Sawa, baada ya kusema hayo, tuanze na dada yetu hapa. Dada, unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Rina, ni mkazi wa Temeke,
Unajishughulisha na nini?
ni fundi cherehani.
Okay. Tuambie kwa nini ume pop balloon.
Cha kwanza, sababu zake haziendani na mimi. Yeye anataka mweusi, mimi sio mweusi. Alafu chingine kuna baadhi ya vigezo na mimi mwenyewe sio muombaji, lakini hatujaendana.
Kaka, unasemaje kuhusu mrembo wetu?
Mimi mwenyewe sijamuelewa of course.
Kwa nini?
Kaka kishamba ni sijamuelewa.
Sawa, twende kwa dada yetu wa pili. Dada, unaitwa nani?
Mina.
Unaitwa nani?
Mina.
Tuambie kwa nini umetoboa futuza.
Sijamuelewa. Of course, in short.
Hujamuelewa.
Yes.
Unatafuta mwanaume wa aina gani? Mwanaume ambaye wewe unahisi atakuwa vigezo vya mwanaume wako.
Vigezo vya mwanaume wangu mimi hapa. Atakapokuja nitakayemuelewa utaona vigezo vyake.
Sawa kaka, maoni yako juu ya mrembo wetu?
Mimi mwenyewe binafsi kiukweli anivutia hata kidogo.
Kwa nini?
Yaani sio vitu vyangu kwa sababu ukimwangalia juu mpaka chini bado yani hajanishawishi. Hajanishawishi. Si unajua tena? Hajanishawishi bado.
Sawa, tusogee kwa mrembo wetu huyu hapa. Dada, unaitwa nani?
Naitwa Samira,
Unajishughulisha na nini?
mfanyabiashara.
Sawa, tuambie kwa nini umetoboa futuza lako.
Kwa sababu hahitaji mwanamke mrefu.
Na wewe unajiona mrefu?
Yeah.
Sawa. Kaka, tuambie maoni yako juu ya binti yetu.
Maoni yangu, urefu anaweza kanishawishi ila bado mwili umemnyima pointi.
Jamani, binti yetu mrembo kabisa hivyo.
Ya, mwili umemnyima pointi yani. Sijamuelewa. Simuona urefu saizi na utaka mimi, lakini bado kuna mwili umemnyima pointi ninazotaka mimi, hiyo namtupa kule.
Sawa. Twende kwa dada yetu huyu hapa. Dada, unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Nika,
Nika. Unajishughulisha na nini?
mjasiriamali mdogo mdogo.
Sawa, kwa tuambie kwa nini umetoboa futuza?
Kasema anataka mwanamke mweusi afu mimi mweupe.
Hicho ndo kigezo ambacho umeona utoboe futuza. Je, wewe unamuelewa mkaka? Yaani umempenda? Ukiachana na hiyo sababu ya kwamba wewe ni mweupe, je, wewe kwa asingesema kwamba anataka mwanamke mweusi, je, wewe ungemkubali?
Hapana,
Kwa nini?
Hajanivutia.
Hajakuvutia. Kaka, maoni yako juu ya mrembo?
Maoni yangu licha ya mambo aliongea yeye, mimi mwenyewe sijamuelewa. Sijamuelewa kwa sababu hajawa kama vile ninavyotaka mimi, kwa sababu ukimwangalia yani yupo kajaajaa kote, yani hajulikani yupo.
Kwa wewe ulisema unataka mwanamke mwenye umbile lake. Tunamwona dada hapa ana umbile zuri tu. Sasa wewe tu, yani unataka mwanamke mwenye umbile lipi sasa?
Yani shepu lake, yani ni shepu lake, nikizungumzia shepu lake.
Ndio.
Huyu kwenye shepu lake huyu hana, huyu kajaa, unajua, afu mfupi nini.
Sawa. Hao walikuwa washiriki ambao walitoboa mafutuza. Huyu hapa mmoja hajatoboa futuza. Dada, naomba nikujue unaitwa nani?
Naitwa Hawa Salum.
Hawa Salum. Unajishughulisha na nini?
Najishughulisha na kazi za saluni.
Kazi za saluni. Tuambie, kwa nini wewe hujatoboa futuza?
Sijapata sababu ya kupasua.
Hujapata sababu ya kupasua. Ukiachana na kuto kupata sababu ya kupasua, je, wewe utamkubali kijana yetu?
Mimi namkubali kwa sababu vitu vyeusi mimi ndo vyangu.
Aha, vitu vyeusi ndo vyako.
Mwenyewe mrefu, siwezi nikawa na vitu vifupi.
Vizuri. Kaka?
Nikimwangalia juu mpaka chini, ananishawishi kwenye 10% na anaweza akachukua 7%. Kwa hiyo niko pamoja naye.
Uko pamoja naye.
Yeah.
Uko sambamba naye.
Nipo sambamba naye.
Tunasema bega kwa bega. Safi. Hawa wawili wamekubaliana. Hebu bia njoni hapa. Naomba wote wawili hapa mbele. Kuna msemo wahenga walisema. Walisemaje? Wawili wapendanapo shetani hana nafasi. Sasa hawa wawili wamependana, mimi ni nani niingilie kati?